Shamba ya vita huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumearifiwa kuibuka kwa mapambano mapya katika bonde la Ruzizi huko KIGURWE na maeneo ya Kabunambo. Taarifa zimeanza kusikika na kusema kwamba tayari waasi wa M23 wameingia Biriba. Tunakutana nawe kamanda operesheni za kivita za Wazalendo General Akili Degoma. Ujambo, karibu mbele ya vyombo vya habari.
Jambo sana bwana mtangazaji, na nimesha karibia. Mimi ni General Degoma, mtangazaji wa Mouvement IPRC, mimi ndio kamanda wa Mouvement IPRC FPRC en sigle, representant wa General Nyerere Bunana Eli, na mimi ndio ninasimamia operesheni katika maeneo ya Plaine de la Ruzizi pour le moment. Na kutokana na mashambulizi imeanza leo asubuhi, kwa sababu adui wa M23 alituvamia asubuhi, na jinsi ametuamkia kwa asubuhi, tukamuonesha kwamba watoto wako tayari kwa ajili ya kufunga ligne de front, na kutokana na jinsi Rais Tshisekedi ametuambia kwamba tushimamishe kwanza vita, lakini tumejaribu sisi kuvumilia na kuheshimia ile mikataba yao. Hata vile vile sisi hatukufanya mikataba na M23, lakini tumejaribu kumheshimu Rais Felix Tshisekedi kama rais wetu, tukashimamisha vita. Lakini cha mshangao zaidi tunaona M23 yao inaendelea kushambulia, inaendelea kuvamia, na mpaka sasa hatujajua kwamba wao wako wanaheshimia si au sijui kama cessez-le-feu iko kwetu sisi Wakongomani binafsi, wao Wanyarwanda kwao hawana cessez-le-feu. Wakati walikuja kutuvamia asubuhi, na tulijaribu kufanya kazi kama jinsi vilivyo, na tukawarudisha mpaka kwenye maeneo yao tena kwenye walikuwa, na tukaendelesha vita, na mpaka sasa tulijaribu kusimamisha vita kutokana na viongozi jinsi wametuambia tusimamishe vita kutokana na mikataba.
Waliwakuta nyinyi wapi? Mumewarudisha wapi? Maana taarifa zinasema kwamba tayari wako Biriba.
Negative. Biriba hakukupigana hata kidogo, hakuna vita ambayo imefanyika Biriba. Biriba kimya iko na mpaka sasa Biriba iko ni KIGURWE mu groupement ya Kabunambo, ndio sehemu ambapo walikuja kutuvamia na kwenye sisi tulikuwa tunafunga maligne de front zetu, front line ya kwetu kwenye ilikuwa nashimamia kutokana na mipango ya Rais Tshisekedi na Umoja wa Mataifa jinsi imetuambia kwamba tuheshimie mkataba, na jinsi tumeheshimu mikataba, lakini wao hawakuheshimu. Mu kijiji cha KIGURWE ndio kwenye wamekuja kutuvamia na tumepigana kabisa kama vilivyo, na tukawarudisha tena sehemu ambapo walikuwa, na ndio kwenye tumeshimamia pale.
Raia wategemee nini kutoka kwenu?
Kiukweli nimependa kupatia raia wawe kabisa kimya na wajue kwamba usalama upo na waendelee kufanya ile mabiashara jinsi wanaendelea kuifanya, na mazingira yote najua kwamba iko kimya, na ninawarasire kuwapatia 100% kutokana na kimya ambayo iko RN5 yote barabara kimya iko na watu wako wanaendelea kupita kutoka Bukavu kuja Uvira, kutoka Uvira kwenda Bukavu.
Yaani hakuna mwana rebelle ambaye anapatikana Biriba, kwa sababu kwa saa hizi kamanda, kama kisi tunasema raia wanakuwa na hofu eti Biriba imeanguka mikononi mwa M23.
Kiukweli mlikuja mlinikuta kwenye maeneo na kwenye ofisi yangu ndio kwenye muko Biriba toujours ndio kwenye tuko, na kama adui sasa iko Biriba, mimi nashimamia wapi? Mimi niko wapi? Najua kwamba Biriba kimya ipo, raia na warasire na waambia kwamba muwe kimya, kimya ipo Biriba, na mimi najua kwamba circulation iko naendelea kufanyika kutoka Bukavu kwenda Uvira, kutoka Uvira kwenda Bukavu.
Kamanda, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.